Karibu tena mtazamaji wangu, niendelee kukufahamisha yaliyojiri hapa nchini Kenya siku ya leo kwenye ulingo wa kisiasa na haswa habari kutoka kule Nyahururu kwenye kanisa la ACK ambapo William Samoei Ruto alikuwa amezuru siku ya leo pamoja na naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini mtazamaji, siku ya leo kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea hapo awali ni kwamba Gen Z generation walikuwa wamepanga kufika kwenye makanisa yote hapa nchini Kenya siku ya leo na haswa pale ACK Nyahururu ambapo William Samoei Ruto alikuwa siku ya leo, na walifika kweli, lakini maofisa wa usalama waliweza kuwazuia wasije wakaingia ndani ya lile kanisa, na walikuwa wengi sana. Mtazamaji wangu, ukiangalia pale nje walikuwa wamefurika kwa wingi sana wakipinga finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2024 2025. Kwa hivyo mtazamaji wangu, William Samoei Ruto siku ya leo amekumbana na wakati mgumu na hata hakuwa na masaa mingi ndani ya lile kanisa, kwa sababu siku ya leo William Samoei Ruto aliongea tu kwa dakika kidogo sana, kinyume na vile ambavyo huwa anaongea akiwa kwenye sehemu zingine. Na pia mkutano wa William Samoei Ruto kwenye kanisa la ACK siku ya leo ulikuwa ni mkutano tofauti. Maofisa wa usalama walikuwa ni wengi sana kuliko hata wale wananchi walikuwa wamehudhuria pale, na pia maofisa wa usalama walianza kufanya search. Yaani mtazamaji wangu, kama unaenda kanisa unafanyiwa search ndiposa uweze kuingia. Yaani kitu ambacho hakijawahi tendeka. Kwa nini wanafanyiwa search? Kwa hivyo mtazamaji wangu, hii Generation Z ikiamua kufanya kitu inamaanisha, na ndio manake uliona hali ya usalama hapa ilikuwa imeimarishwa sana. Security ilikuwa ya hali ya juu ili kuhakikisha kwamba hakuna mambo ambayo yatakuja kutokea pale ya kuleta madhara kwa William Samoei Ruto. Lakini mtazamaji wangu, Gen Z nao walikaa pale chini mpaka William Samoei Ruto akamaliza na akaondoka, na alipoondoka tu hivi wakaingia pale ndani wakaanza zile ziara zao za kupinga finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2024 2025. Na mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa nakuletea habari kama hizi kutoka kwenye ulingo wa kisiasa, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.